Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare Ikulili Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Ripota wako Bobo Talent OG. Msanii wa Bongo Flava Harmonize kuvunja rekodi kwa kufanya show kali kule Marekani na kuwajaza wazungu wengi kwenye uwanja imeleta rekodi mzuri kwa upande wake na imemfanya kuongeza chati au kuongeza wafuasi kule nchini Marekani. Ni jimbo la Arizona liliopo nchini Marekani. Msanii Harmonize alitoa mpya kidogo kwa kupanda na mdoli na kwenda kuiwakilisha nyimbo yake itwayo Single Again. Harmonize aliamua kupanda na mdoli stejini na kisha akaenda kuitambulisha nyimbo yake ile Single Again. Harmonize ni msanii anayeangaliwa kwa jicho kubwa sana, kwamba wasanii wengi tuliowaona waliingia Marekani kwenda kufanya show sasa kama Diamond pamoja na Zuchu, lakini Harmonize imeonyesha kwamba amepokelewa na shangwe kubwa sana. Lakini cha kustajabisha kwamba Harmonize siku aliposhuka pale Arizona nchini Marekani katika kupokelewa, yani kwamba wale waliompokea Harmonize kwamba aliheshimiwa sana. Kwanza gari ile ilimfuata airport kwa ajili ya kumchukua pale kumpeleka hoteli, alifuatwa na gari aina ya Lamborghini ilimchukua Harmonize pale, gari ya kishua kumpeleka hotelini. Lakini usiku na Harmonize alienda kupiga show na ilikuwa public, ilikuwa sio grocery au bar, tunaweza sema ule uwanja ulikuwa mkubwa sana na wazungu wengi waliitika. Lakini Harmonize alileta ubunifu mkubwa sana na kupanda na lile sanamu kwenda nalo stejini, lakini kufanya ni Single Again, lakini akaamua kupanda na sanamu aina ya mdoli, akamvishavisha nguo vizuri na kupanda naye stejini. Harmonize alitisha sana na wazungu walikuwa na shangwe na walimpokea kwa msukumo mkubwa sana. Harmonize imekuwa sababu nzuri sana ya kupata wafuasi au kuongezeka mashabiki kwa kile alichokifanya. Lakini Harmonize ni msanii tunayemwangalia kwamba anaweza naye akawakilisha nchi ya Tanzania kwenda mbali. Tuliangalia show yake alienda kupiga Kenya pale, ilipokelewa vizuri sana. Lakini show alienda kupiga pale Zanzibar ilipokelewa vizuri na ilikuwa na shangwe kubwa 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 sana. Lakini Harmonize kuvunja rekodi mwaka 2023 ni kwenda kupiga show pale Marekani, ndio ilikuwa unyama sana. Ile ndio ilitisha sana na ile ndio ilisababisha watu wengi sana kumjua kwamba Harmonize ni mmoja wa msanii ana appreciate sana. Lakini Harmonize baada ya kumaliza ile show, kuna video iliyofuata iliunganisha Harmonize alienda katika lebo ya 50 Cent. Lakini kama tunavyojua kwamba Harmonize bado ana future ya kufanya nyimbo na Chris Brown. Tulionaga baadhi ya Instagram yake pale katika page yake, katika picha ya katika photo status ile ya picha alitoa picha yake na kuweka picha ya Chris Brown. Lakini ni miongoni mwa Harmonize issue anataka kuifanya muda si mrefu kufanya collab na Chris Brown. Lakini tulimwona baada ya kutoka kwenye show siku zinazofuata alichukua tena gari ya kishua kwenda katika lebo ya 50 Cent. Ripoti yako Bobo Talent OG, usikose kusubscribe na kushare Ikulili Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka.